Kaa chini, sio unaenda wapi?
Umeelezea, hata mimi nataka kuelezea.
Unataka kwenda mbali sasa, ukae hapo.
Nataka kuelezea kama wewe.
Mbona unataka tunaongea ulikuwa umekaa chini? Mimi mbona kusimama?
Sasa sinataka watu wawili wasimame hapa hata mimi nielezee.
Oh, sasa.
Asante.
Nilikuwa sijaelewa.
Kujeni watu wawili hapa hivi.
Hao hapo ushafika watu wawili.
Sawa, nisaidie simu.
Jamani, hebu wekeni kidogo nafasi, mpeni nafasi bwana tufafanulie.
Sawa sawa.
Haya,
Na utanikubalisha nisome ya Mariko, ya Yohana na hiyo. Sinaelezea. Sawa.
Oh, kwa hiyo zile mbili mara moja.
Nauleta na zote.
Haya, sawa.
Washahidi wote watatu. So tuanze na ya Luka.
Haya, sawa. Haya.
Huyu ndo nini? Huyu ndo Yesu. Sawa, kuja kwa hapa mbele. Shika hii ni msalaba.
Haya.
Haya, kuja hapa nyuma yake.
Huyu bwana karanga zako kama pembeni kidogo tuangalie maandiko bwana.
Haya, tuangalie hapa hivi. Sawa sawa. Haya, huyu Yesu amebeba msalaba, beba msalaba hivi. Haya, wakapatana na huyu jamaa ambaye ni Simon Mkirene.
Wamepatania wapi?
Wamepatana kwa njia.
Toa mfano, endelea na mfano pia.
Haya.
Yaani mtoe hapo, tuambie hivi.
Kuja, kuja.
Yaani unataka tuonyeshe, angalia. Angalia bingwa. Yaani hapo alipo hapo, utuambie kwamba hapo yuko mahali fulani, sasa tunamtoa Yesu anatoka, kafika hapa, hapa anakutana na Simeoni, alafu ikawa hivi. Yaani namna hiyo.
Sawa sawa. So wacha basi tuanze na Yohana 19:10.
Tunaanza na hiyo.
Sawa sawa, haina shida, haina shida. Soma, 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 soma. Haina shida, tunaanza na hiyo.
Shida hamna.
Na kuchapia zote. Tunaanza haya, soma.
Asante. Wewe umesema tuanze na Luka, hapo na Yohana nini? Wewe usijiamini wewe. Tunaenda na hiyo ya Luka.
23, 26. Again, you are repeating again and again. Hey, itaeleweka leo Shabani. Andiko inasoma mara 20. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba Simoni, auchukua nyuma yake Yesu.
Aya, anataka maiki mpe. Mpe eh?
Simon Mkirene kuja hapa hivi. Sawa sawa. Walipokuwa wakimuondoa, huyu ni Yesu amebeba msalaba, wanamtoa pale kwa Pilato.
Wanamtoa wapi? Okay.
Sawa sawa. Wamepatana na yu Simon Mkirene.
Mpeleke mpaka apatane. Au mkirene alikuja hapo.
Sawa sawa. Oh, kuja kuja kuja.
Eh.
Mkirene wakampatana na yeye njiani, alafu wakamwambia achukue msalaba, achukue.
Njiani. Okay.
Yesu akatembea mbele yake, tembea mbele.
Ati simama tu mifano tu, wewe simama.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. Sasa Simon Mkirene sasa beba msalaba. So tuko na huyu Yesu, tunatembea tunatembea tunatembea.
Haya.
Sawa sawa.
Msalaba uko na nani hapo?
Msalaba uko na Mkirene.
Kutoka wapi?
Kutoka pale kwa njiani penye walipatana.
Haya, sawa.
Sawa sawa. So tuko hapo. Nisomee ndugu yangu. Soma.
Endelea na Luka, haijaisha. Haijaisha Luka.
Nimechukua
Usikate nusu andiko. No, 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 no.
nimesema nafahamisha zote.
Huwezi fananisha kabla ya kumaliza ile andiko, my friend. You have to complete the sentence.
Si nikwambia kutolea zote.
Bana, kwenye Biblia kuna utaratibu.
Umeanza kuogopa.
Nakuogopa vipi?
Na mbona unakataa nikuchapia maandiko?
Usikate katikati. Yaani hapo utolee mfano huu mpaka ufike hapo kwenye tukio, kisha ndo asulubishwe.
Aha.
Ukishamaliza ndo uende Yohana, sio hivyo? Sasa
Unajua kulikuwa na evidence kadhaa za watu tofauti. Ndio. Kuna ripoti wa kwanza, kuna ripoti wa pili, kuna ripoti wa tatu. Sawa sawa. Kuna ripoti wa kwanza, kuna wa pili, kuna wa tatu.
Waislamu tulieni kwanza, tulia.
Ngoja tulia tulia kidogo. Sawa sawa.
Hebu angalia.
Kama unataka nifuatanishe moja.
Ona rafiki yangu. Ipo hivi. Mimi nilikwambia mapema pale. Kama wewe unajua zaidi twende hivyo kisimenti. Umenipata vizuri bana. Lazima andiko zisomwe inapokwenda.
Kweli.
Umenipata vizuri bana.
Kabisa.
Kitextology.
Kabisa.
Ile andiko umetoa la Luka 23 3:26 ambayo umesoma, lazima iwe completed.
Aha.
Yule anayetoa ripoti Luka ni mwingine, Yohana ni mwingine, Marko ni mwingine, na kila mmoja ame complete sentence yake na tukio. Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Kila mmoja amekamilisha kuhadithia tukio lilipokuwa. Kwa kuwa ni professional, you are dealing with me professionally.
Kabisa.
Twende Luka hiyo, ushakuonesha haya. Huyu hapa ndio, huyu ndio Yesu, yule pale ndio nani?
Sawa.
Basi bwana na wewe. Wewe sasa kwa gharama kwa sawa baadaye. Ngoja tumalize kwanza. Twende.
Sawa sawa.
Yaani una bahati.
Si ndio huyu Yesu hapa hivi.
Huyo ndio Yesu.
Sawa sawa. Huyu ndio Yesu sasa ako hapa mbele yake.
Usichanganyikiwe basi.
Sasa amebeba msalaba.
Huyo nani? Simeoni.
Mkirene sasa.
Sawa.
Sawa sawa. Wameandamana hadi wapi?
Waende.
Waende. Sawa sawa.
Sasa soma hilo andiko, waliendaje, alafu ndo baadaye uje tufafanulie. Yaani mimi sisemi hapa leo.
Sawa sawa.
Una bahati.
Andiko linasema walipokuwa wakimwondoa
Yaani Madam Salaba ndio mada mimi nilifaulu kwa mwalimu wangu wakati nilikuwa nasomeshwa. Katika wanafunzi 100 tulikuwa tunasoma, yaani mimi nilitoka namba 2. Tena namba 1 ni mwenzangu alikuwa tayari yuko ndani ya field ya dawa, ndio alinishinda. Hapa tuende.
walimkamata.
Utaiona maiki ya uchungu hiyo.
Haya, naye Naye walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba,
Ehe. Asante. Ndio huyo hapo umetuonyesha hapo. Ehe.
wakamtwika msalaba
Eh, bwana Simeoni, beba msalaba rafiki yako. Ehe.
auchukue nyuma yake Yesu.
Auchukue. Haya, tuendelee sasa. Haya.
Haya,
Nendeni, nendeni. Ehe, endelea na andiko Abrazaki.
mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kuombolezea.
Watu wakamfuata na wanawake. Asante. Ehe.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Eh. Asante. Msinilie mie. Vile nakufa.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Eh. Ehe. Ndio. Endelea. Asante.
Ndipo
Eh. Eh.
watakapoanza kuimbia milima, tuangukieni na vilima tufunikeni, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Ehe. Ndio. Mhm. Sawa. Eh. Ehe. Endelea.
Wakapelekwa na wawili wengine
Tuendelee ama inatosha? Maana mimi andiko ya kwako.
Ni kweli, endelee.
Aendelee.
wakapelekwa na wawili wengine tena, wawili wengine wahalifu wawili wauawe pamoja naye.
Mhm. Eh. Wahalifu wengine wawili. Eh. Haya, mpe maiki.
Haya, najiingiza kwa hitilafu nyingine.
Atufafanulie. Waislamu tusogeni kidogo kidogo. Wewe mnaenda wapi nyewe Yesu Simeoni?
Niende.
Rudini hapa.
Sijatoa ya Marko na Yohana na bado mnaenda?
Twende.
Haya.
Tufafanulie.
Sawa sawa. Haya, nani alikuwa anaongelesha hawa watu?
Yesu
Ni Yesu kweli. Sawa sawa. Alafu hapo penye amemalizia amesema atakufa pamoja na kina nani?
na wahalifu.
Na wahalifu. Nani watakufa pamoja na wahalifu?
Yesu.
Yesu Kristo. So inamaanisha nani alisulubishwa?
Sasa hapo tunakuja hivi. Huu msalaba kaja na nani mpaka hapa?
Simon Mkirene amekuja na msalaba hapa hivi kabisa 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 kabisa, Mwalimu Shaban.
Mpaka wapi? Kwenye tukio. Tunaelewana vizuri? Na unakubali? Na mimi sasa 19 16 Yohana.
Sawa, so tumetoka Luka tumeenda Yohana.
Hatujaka. Ndio maana mimi mwanzo nilitoa andiko mbili.
Hapana, ulikataza kutoka Luka nienda Yohana, lakini wewe unatoka.
Mimi mnashindwa kuelewa.
Tuko fair my friend, hatuko fair.
Hatujatoka iko hivi. Yaani hiyo 19 unafafanua wewe.
Sawa, nitakukamatia tu hapo.
Hebu nisikilize kwanza. Angalia. Hebu subiri, mpe maiki kwanza. Mpe maiki. Hiyo 19 niliitoa mimi. Nataka wewe pia utufafanulie. Yaani hoja kwani nafikiri naongea mie?
Sawa, ni sawa, ni sawa, iko sawa kabisa mwalimu.
Mimi sina la kusema. Hapo kwa sababu naongea wewe unafurahi.
Iko sawa.
Isomwe sasa. 19 19.
Somea wewe ufanunue.
Wewe unafafanua sio mimi.
Si yeye.
Umetufafanulia hii hapa, umetuambia.
Hiyo hiyo andiko ya.
Hebu subiri, umetufafanulia hii hapa, kila mtu kasikia. Si ndio jamani eh?
Yes.
Kila mwenye masikio kasikia hapa. Jamani kuna mtu amesikia andiko hilo? Na mifano tumeonyeshwa. Haya 19 hiyo 19.
Haya, fafanua hii sasa.
Basi.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Akatoka Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka pahali paitwapo fuvu la kichwa.
Eh. Ehe. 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 Yaani Golgotha. Haya, mpe maiki. Tufafanulie na hiyo kwa hiyo mifano yako vile vile. Mwalimu mzuri wewe.
Asante sana.
Yesu wako na
Haya sasa, so Yesu ako hapa hivi, na sasa umechukua sasa nakala ya nani? Nakala ya Yohana kweli?
kabisa.
Na imetuonyesha kwamba washatoka pale kwa Pilato kweli? Na wakishatoka pale kwa Pilato, inasema kwamba alibeba msalaba, sawa sawa, Yesu Kristo.
Nani? Alibebe mwenyewe.
Alibeba mwenyewe.
Hebu onyesha kwa mfano sasa kama Yesu, mtoe Yesu mmoja.
Kuja.
Kwa Yesu mmoja nenda pale.
Kujeni, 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 kujeni. Sasa tuko kwa Pilato hapa sawa?
Sawa.
Huyu ndo Yesu, sawa sawa, mpatie msalaba.
Asante.
Sawa sawa. Huyu ndo Yesu sasa amebeba msalaba, beba msalaba Yesu.
Beba mti.
Sawa sawa. Alafu ametoka na msalaba wake.
Nenda naye hivyo.
Sawa sawa.
Nenda naye.
Chenye Yohana amefanya, sawa sawa. Yohana hajarekodi kuhusu Simon Mkirene.
Habari?
Hajamwongelelea.
Bali kaongelea?
Habari ya kuongelea Yesu.
Okay.
Sawa sawa.
Hapo hapo tulia sasa. Yohana hajarekodi habari ya Simon.
Yeah.
Tueleze tuonyeshe kwa mifano pia alivyorekodi Yohana kimatendo hapa
Sawa sawa. Yohana ndo huyu. Hapa tuko kwa Pilato, kuja Yesu wangu.
Njoo. Nenda.
Haya, hapa hapa sawa.
Watu wanajiteka
Sawa sawa. Haya, alafu then Yesu akapewa msalaba.
Abdi beba.
Sawa sawa. Akapewa msalaba. Biblia inasema kwamba akabeba hadi Yohana akasema, tuanze kutembea.
Sio Biblia Yohana. Tembeni.
Tunatembea. Yohana akasema tunakuja huku.
Njooni huku mnakuja huko Golgotha.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Akakuja na msalaba wake, ndio.
Nani?
Yesu.
Mpaka wapi?
Mpaka Biblia inasema kwamba Yohana, sawa, asante.
Acha Biblia. Anasema mpaka
Yohana Golgotha.
Kwa hiyo Yohana anasema kwamba aliyekuja na msalaba kutoka kwa Pilato mpaka Golgotha nani?
Golgotha. Haijasema aliyekuja ni yeye. Naomba anaweza rudia hilo andiko, si ndio? Anaweza rudia. Anaweza rudia.
Kwani Yohana karipoti vipi?
Sasa ndio nataka tuone katika maandiko venye ameripoti.
Sisha soma andiko ndugu yangu.
Siasome tena, naomba.
Haya soma.
Haya.
Jamani sikilizeni mara nyingine anasema irudie. Yaani inapotea, yaani ile kuna kitu kinapotea pale na kitarudi tu hicho kilichopotea.
Irudie. Anajisawisha sawisha.
Kajisahaulisha.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, na wakampokea Yesu.
Ehe. Sawa. Ndio.
Wakampokea Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe
Ehe, mpaka
mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha, wakamsulubisha huko.
yaani Golgotha. Na wakafanyaje? Haya, mpe maiki, imetosha sasa sikia. Leta tufafanulie na kwa mifano.
Kwa mfano kuja.
Nenda pale Yesu ananiwe.
Ndio hivi.
Msalaba chukua.
So amekuja na yeye.
Nani? Unakuja hivyo.
Tunakuja hapa.
Njoni mpaka Golgotha.
Haya, tumefika Golgotha.
Nimefika tayari.
Tumefika Golgotha.
Nani anasema haya maneno?
Yohana
Anasema kutoka pale kwa Pilato mpaka Golgotha kaja na kaja nani?
akajichukulia msalaba wake hadi Golgotha.
Nani kabeba?
Yeye Yesu
Nani? Kwa hiyo kwa ripoti ya Yohana anasema mbebaji mpaka Golgotha nani?
ni Yesu.
Kasaidiwa.
Haja rekodi kasaidiwa.
Asante. Kwa rekodi ya Yohana hakuna haja kufanyaje?
Ya kusaidiwa wa Mungu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu.
Yohana ni mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa nani? Na Luka, na Luka.
Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Hebu mpe sasa. Nifafanue Luka 1:1.
Anaona kuna contradiction hapo ndani.
Yaani wewe una bahati. Nina katika somo la msalaba ndio somo sisi Waislamu tumeperform vizuri kwa elimu yetu. Na maanisha na nimekuelewa vizuri sana. Hapo na simu ya hatari.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia
Asante. Ehe. Endelea. Ndio. Sawa. Kama walivyotuhadithia
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
walikuwa mashahidi wenye kuyaona. Ehe. Safi.
Nimeona vema mimi nami Luka, mimi Luka nami, kwa kuwa mimi Luka nimejitafutia
Ndio. Eh. Ehe. Eh. Kumbe tutafuta tu habari hapa na pale,
tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Tutafuta tu maneno maneno. Usahihi. Na mimi mpe maiki. Mpate maiki. Twende pole pole.
Aha.
Ripoti yako ya Bwana Luka, Luka hakuwepo kipindi cha nini?
Iko kipindi cha kusulubiwa kwa Yesu.
Asante.
Aha.
Akatwambia msalaba Yesu kasaidiwa na nani?
Na Simoni Mkirene.
Yohana alikuwepo.
Yohana alikuwepo kweli.
Anasema Yesu akufanyaje?
Hajasema Yesu akusaidiwa, hajarekodi Yesu akisaidiwa.
Kwenye rekodi ya Yohana aliyekuwa kwenye tukio anasema Yesu
Akaubeba msalaba.
sio nani?
Hajarekodi Mkirene.
Kama hajarekodi maana kitu hakitafanya nini?
Hapana.
Mpe maiki msomaji.
Hapana.
Mpe mimi zamu yangu nikupe mifano.
Hapana.
Mpe maiki msomaji, mpatie maiki.
No, Yohana isipotoa tunaenda kwa Marko.
Haya, mpe na yeye sawa.
Sawa. Sawa.
Sawa, mpe maiki. Ushaelewa wewe, kaa chini.
Ashaelewa kama hajasema
Kaa kwenye kiti wewe, mwanafunzi mzuri. Yaani maana yake anatuambia rekodi haipo, au sio Waislamu?
ndio hivyo hivyo.
Rekodi ya msalaba haipo kwa sababu kila mmoja kaita statement yake. Huyu kasema ilikuwa hivi, yule kasema.
Kisha
Ndio maana Qur'ani ikasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min.
sasa na
Ndivyo Qur'ani ilivyoleta habari. Qur'ani imesema Abdulrazak, nawe sikilize basi.
waliohtalifiana katika hakika hiyo
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameripoti, anasema ya kwamba hao kila mtu ana habari yake. Huyu anasema ilikuwa hivi, unajua ilienda vile, alifanyika hivi, akafanyika hivi. Na Qur'ani ikamalizia ikasema wama kataluhu yaqina, kwa yakini hawakumua, kwa sababu kuna contradiction na misinformation ambaye imekuja kuhusu tukio la Nabii Allah Isa ibn Maryam.
wapo
Kwa hiyo Qur'ani hivi ilivyomaliza, lakini Allah Qur'ani ikasema hivi 5 Qur'ani 458 Qur'ani. Rudi pale kwenye kiti.
458.
Rudi pale na Yesu hapo. Haya kila Yesu ni sehemu zenu. Kisha habari yake.
Bali
Umeshasema bwana ripoti hamna, si umesema ja rekodi zimeisha. Sasa tubishane hapo. Ya Marko bado narudi tena pale. Ya Marko nakuja.
kuja basi
Ile Luka nishakupiga knock out, Yohana nimemaliza.
Tunakwenda kwenye Marko, yaani na kunyonyoa wewe aya moja baada nyingine. Soma aya 2 458 Qur'an.
Inasema basi njoo ukae.
Si ukae.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mwenyezi Mungu amenyoa. Kwa hiyo hiyo ndio Qur'ani, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Hiyo ndio haki inasimama. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunaelekea kwenye hiyo Marko 16 15 na huyu jamaa, naomba mafuta generator ili muhadhara kesho uweze kuendelea.